Halo. Naongea na nani?
Anayeongea ni Qumban hapa.
Qumban? Una shida gani?
Acha uoga dogo. Usiwe kama mwanamke.
Ni wewe tena. Una shida gani na mimi?
Nina dili nataka nikupe. Kwa hiyo nilikuwa naomba tuonane.
Hilo ni dili gani? Kwani umesahau ulichonifanyia?
Naomba tuflash yaliyopita.
Sawa. Ila usije ukaniletea tena mambo yako meusi.
Nakutumia location.
Oa nani?
Huyu jamaa ni yule yule alionipiga ngumi.
Anataka nini?
Eti ananiambia kwamba ana mchongo anataka kunipa.
Mchongo gani huo?
Hajaniambia, ila ameniambia atanitumia location tuonane.
Sikia ndugu yangu, hapa mjini usichague kazi. Hilo dili usiwaze yale yote aliyokutendea. Nenda kamsikilize ana mchongo gani. Kama ni mchongo wa hela fanya, mwanaume anuniwi.
Sawa, nimekuelewa.
Unajua bro, tangu umetoka sasa hivi vitu vyako vinaenda vizuri, yani inamaanisha kwamba vimenyooka. Ukija ukiangalia maisha yako, biashara yako. Nilikuwa naomba kidogo unipatie siri ya mafanikio ndugu yangu.
Unajua Zungu, kuna muda ukihitaji maisha mazuri inabidi ugharamike.
What do you mean bro? Yani bado sijakuelewa.
Yaani kwa hapa hatuwezi kuzungumza vizuri, inabidi utafute muda wako unipangilie na utafute sehemu sahihi ya kuweza kuongea.
Just no problem. I give you time bro, so because I'm so excited and I'm waiting for you bro.
Okay.
Mzee Shah, nimekuita hapa kwenye gari kwa sababu unajua binti yangu yuko tangia amerudi masomoni hajaenda tena mpaka sasa hivi bado yupo. Kwa hiyo nimeona mambo yetu tuyafanye kwa siri kidogo, kwa sababu ameshaanza kutufuatilia. Naona kama ana mashaka mashaka hivi. Sasa huwa sipendi sana mambo yangu mtoto kama yule akaanza kupata maswali ya kuniuliza. Jaribu kupunguza haya maswali. Alafu kingine Mzee Shah, kingine ni kwamba Kipara ameshatoka kituo cha polisi. Alafu nilikuwa na jambo nataka tujue sasa tunafanyeje baada ya hapo. Maanake huyu jamaa natakiwa sasa hapa ndo tumalize ili tatizo liweze kuisha. Tunafanya nini ili kazi yetu iweze kwenda kama tulivyokuwa tumepanga?
Ndugu yangu, mimi naona wewe katika maisha yako muda mwingi sana unapenda kukondeshwa na vitu ambavyo vimekwisha. Mzigo umeutafuta, umeufunga, umeubeba, umeufikisha nyumbani. Unauliza kwamba nitautumiaje? Kulikuwa na kubwa kama lile litangulia wakati ule. Tusiende mbali. Iko hivi, ili tuendane na yeye vizuri, kinachotakiwa ni kumtafutia kazi mahali ili tuwe tunapajua alipo, tukihitaji kufanya mambo yetu Tunajua pa kuyapeleka. Nini kingine cha kujiuliza?
Hiyo point hiyo. That is good. Unasikia Mr. Shah? Asi umenikumbusha kitu kikubwa sana, yani jambo ambalo nilikuwa sikuwahi hata kulifikiria. Yule bwana anaitwa Boyango, huyo hapo. Huyo jamaa huyo alikuwa anahitaji kupata bodyguard. Nishawahi kukuhadisia issue hiyo, si ndio? Sasa unaonaje kama huu tukampeleka Kipara pale akafanye kazi pale ili tukimuhitaji inakuwa rahisi sisi kumpata.
Basi hilo limekwisha. Na kuhusu nani atakayelibeba alifikishe hilo kwetu sio swali, kwa sababu jemedari tunaye. Nani? Zungu.
Kweli kabisa hapo sawa. Manake mimi huwa namkubali sana Zungu na najua kazi yoyote anapokuwepo Zungu hiyo kazi inakuwaga imeisha. Ila nakukubali sana, umekuwa ukinisaidia sana kwenye changamoto zangu. Pindi napokuwa na mawazo, napojaribu kutafakari kitu gani nitafanya kuhusiana na shughuli zangu, umekuwa msaada mkubwa sana Mr. Shah. Wewe ni kiunganishi kizuri sana, nashukuru sana kwa hilo.
Swali limekwisha na jibu linaeleweka. Zaidi hapo ni madaftari yakusanywe, tiki ya mwalimu ndio ya kumalizia.
Imeisha hiyo.
Hivi dada, hivi siri utakaa nao mpaka lini? Ni kwa nini usimwambie tu kweli Kiumbani akajua? Maana sasa imefikia hatua kwamba unaanza hadi kumkimbia. Unaamka asubuhi asubuhi ili asiweze kukiona hiko kidonda. Wewe unadhani utaishi maisha hapa mpaka lini sasa?
Yaani hapa nilipo mdogo wangu sielewi. Yaani sielewi kabisa. Kwa sababu baada ya kutatua tatizo kuna tatizo lingine tena nimeongeza.
Pole dada.
Au mimi naweza tumwambie tu kwamba kaka ametupa hela kwa ajili ya matibabu. Lakini vipi kuhusu akituuliza kwa nini awape nyinyi na asiniambie mimi? Itakuwaje?
Usijali. Mimi najua cha kufanya. Kwa hiyo wewe kaa tulia. Mimi nitajua nitafanyaje.
Sawa, lakini awamu hii naomba uwe makini sana. Kwa sababu hamna kitu sitaki kukisikia wala kukiona. Naachana na Kiumbani. Nampenda sana. Nampenda. Kwa inaniuma anavyohangaika, anavyotapatapa.
Dada, mimi kwa sasa hivi sitaki umiza kabisa kichwa. Kwa hiyo mimi najua cha kufanya. Na usiwe na hofu kabisa. Pole dadangu.
Sawa. Mimi nakuachia kile kitu wewe. Kwa sababu mimi siwezi kufanya chochote kwa sasa. Na kama unavyoniona.
Wenyewe. Hodi. Hodi wenyewe.
Karibu.
Nilikupigia simu kwamba ninakuja. Ndiyo, nimeshakuja. Kuna kitu nakiona hakiko sawa. Siku ile tulizungumza nikapata lawama kubwa sana kumkataza mjukuu wangu kwenda kwa bibi yake. Sasa kilichoendelea ni kwamba amekwenda, na isitoshe amechukuliwa, amepelekwa kijijini mpaka anachelewa masomo kwa yani anapelekwa kijijini akakimbizana na ngedere mpaka anachelewa masomo. Hii ikoje?
Kwa hiyo wewe ukifika kwenye miji ya watu hata kusalimia husalimii. Unafika tu na kelele zinaanza. Wenzio huaga wanasalimia kwanza ndio unatoa shida zako. Lakini mzee Shah, ngoja nikwambie kitu kimoja. Yule bibi ana haki ya kukaa na mjukuu wake. Ila hilo swala la kumkatisha masomo, Hilo ndo tatizo. Hata mimi baada ya kusikia hivyo sikulipenda kabisa.
Ni sawa, ana haki. Hata mimi nilishaliona, ndio maana nikamruhusu. Lakini kuruhusiwa tu ndio tena amchukue ampeleke kijijini, amcheleweshe huko mpaka mtoto anachelewa kurudi shuleni. Mwisho wa siku mtoto aje afeli kwa mambo ya kipuuzi. Hii haiko sawa.
Kwa hilo mzee wangu, nakiri nimekosea. Ndio maana wanasema malezi ya bibi na mzazi ni vitu vili tofauti. Bibi anaweza kampotosha mtoto kabisa akapotea na asizingatie maisha yanaendaje.
Sasa hapo mjumbe, ndio ujue kwamba ukubwa wa pua sio wingi wa makamasi, na tumbo kubwa kwa mwanamke linaitwa mimba, kwa mwanaume linaitwa kitambi. Leo hii mtoto amekuwa wa kukesha usiku kucha, hana nafasi ya kulala kwa sababu anaandika notes zilizopita. Hii ni kumtesa mtoto, haipo.
Naomba unisamehe, ila akirudi Bikawie lazima nikae naye chini niongee naye. Kwa hiki kitu alichokifanya kumpeleka mtoto kijijini sio haki. Ni kweli unavyosema, mtoto anahangaika usiku kujisomea. Namuonaga Kingo anavyohangaika kuja kwa mwenzie kuchukua madaftari kwenda kujisomea.
Aha, kumbe unalijua hili wewe. Sasa basi, nasemaje? Nasemaje? Mimi naenda, naomba ulifanyie kazi, vinginevyo.
Hii kazi ya ujumbe hii, hapana. Unaweza ukaja mtu ukapigwa vitasa vya maana huko nyumbani hapa hapa. Hapana.
Mama, pole.
Asante mwanangu. Usijali, yataisha.
Sasa kazi nzuri, kila kitu nimekiona, nitakutumia hela.
Asante.
Unaniaminia? Piga kazi. Chuga, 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 kumbe ndio wewe. Hatimaye nimekupata. Kamtu kenyewe ndio wewe. Mimi nilikuwa najua bonge la mtu, bonge la mbaba, kumbe mtu wa kawaida tu. Kweli nimeamini kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Mimi nilikuwa najua napambana na mtu mkubwa, ndio mtu mwenyewe ni wewe. Haya sasa, wewe si Chuga. Chuga wana kauli yao ya kuelekezana, naomba unielekeze, nani bosi wako? Who is your boss by the way?
Nani bosi wako?
Mbona mimi hamna kazi yoyote nayoifanya, mimi mwenyewe sina kazi.
Nakuuliza wewe.
Mbona mimi sielewi nini kinaendelea?
Hauelewi? Eh? Haujui ninachozungumza ni nini, si ndio? Naona lugha ya maneno wewe hielewi. Nataka kuongea kwa lugha nyingine. Nadhani hii tutaelewana zaidi. Niambie, who is your boss? Bosi wako nani?